Siku ya pili ya semina, Mungu alinipa kunena kwa ajili ya Tanzania. Tanzania iliwahi kutawaliwa na mabeberu, na mabeberu hao wakatufanya baba zetu, babu zetu kuwa watumwa kutoka ndani ya nchi yao. Mabeberu hao wakachukua hatua mbaya zaidi, wakawachukua wakawauza sokoni, masoko yaliyokuweko nje ya nchi. Kwa hiyo babu zetu wengi wamepotelea huko, wengine wamefia huko, wakawafanya watumwa, wakawafunga kwa mijeledi na nini. Nilinena uneno kama hilo. Mungu akaniambia kutokana na ujumbe ule nilionena juu ya Tanzania kwamba Mungu anaijilia Tanzania, na yale yote nilionena siku hiyo siwezi kuyarudia, lakini Bwana akaniambia mambo haya anakwenda kuyathibitisha, kwa sababu akaniambia, moja, nitapita katikati ya nchi ya Tanzania, maana mimi Mungu nimedhalilishwa sana muda mwingi, nimefanywa biashara kwa miaka mingi, watoto wangu wamepotea njia muda mrefu, hawajui njia tena. Kuna huduma, Bwana akaniambia, kuna mahuduma ama makanisa ambayo sio makusudi yake, ambayo yeye Mungu hakuianzisha. Anasema anakwenda kuyafuta yeye Mungu kwa mkono wake. Bwana akaniambia mtayaona yakiporomoka hayo makanisa ama hizo huduma ambazo sio makusudi yake, moja baada ya lingine. Bwana akaniambia utasikia mtikisiko huu Tanzania, utausikia juu ya hayo makanisa feki ambayo Mungu hakuianzisha, ama mengine ilikuwa Mungu ameanzisha, lakini wakaingia kwa adui, wakashawishiwa na adui. Kwa hiyo Mungu ananiambia makanisa kama hayo utasikia mtikisiko wake, na unaposikia huo mtikisiko wake ambao nitaueleza hapa, ndipo utajua Mungu ameshaanza kutamalaki Tanzania. Na akaniambia jambo hili, lengo lake anapopita anasema ili nijipatie utukufu nilioutaka toka mwanzo katika nchi hii. Kwa hiyo Bwana akaniambia nina hasira, nina uchungu, nina kilio, maana watu wangu wamepotezwa kwa kutokujua na kwa kukosa maarifa. Akaendelea kuniambia nitangaze mambo haya. Watu wengi wamekwenda katika njia wasizozijua kwa sababu hawaelewi. Wamepotezwa na watu waliokubali kuingia kwa adui shetani. Mungu akaniambia wakanitenga mimi Mungu, kwa maana nyingine anasema wakaniacha mimi Mungu wa kweli, wakachukua kibali changu. Sikiliza, wakaniacha mimi Mungu wa kweli, hao watumishi wakachukua kibali changu, wakatumia jina langu kama umbrella ama kivuli, wakatembea nacho, wakatumia jina la Yesu kama mwavuli, kama umbrella. Wakatumia hilo jina wakati wanajua wamewacha Mungu, wakatembea nacho na kuzimu. Kwa kweli wana maelekezo ya kuzimu, wana maelekezo ya shetani, lakini wanaonekana kama wako na Yesu. Mungu anasema nina hasira na watu hao, nina chuki. Kwa hiyo Mungu anasema kwa mkono wangu nakwenda kuharibu. Bwana akaniambia hivyo nitafanya njia mahali hakuna njia. Akaniambia yako makanisa ama huduma nyingine ambao utawasikia ishara hizi ziko nne. Ziko huduma ama makanisa mengine watagombana wenyewe na kupigana waziwazi makanisani. Utakapoona hilo ujue mkono wake umeshuka kufuta. Yako makanisa mengine yatafilisika kwa namna ya ajabu ambayo walipewa utajiri huo na shetani, wakawahadaa watu. Ishara mojawapo, wengine watafilisika kabisa na watasimama tena. Na yako makanisa mengine watakimbia na fedha, wanaohusika watakimbia na fedha, watapotea. Na wakishapotea kama akina Yuda kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, utakuta wanapotea tu, hata hujui wamepotelea wapi, wameondoka na fedha, wamepotea na kanisa linatawanyika. Mungu anasema hayo ndio njia ambayo mimi nitafuta kwa mkono wangu. Na mengine yako makanisa mengine watakuta watu wamefia kanisani, ambayo itasababisha watu wakimbie wenyewe. Maana yake ulinzi wa Mungu siku zote kwenye madhabahu, anayelinda hilo kanisa ni Mungu. Maana yeye ni Mungu wa agano.
Sasa anapopita kwa mkono wake, ili kujua kwamba walimwacha, wakatumia umbrella yake, kivuli chake kama sehemu wakifanya kazi na kuzimu, lakini wakiwahadaa wanadamu. Bwana anaambia makanisa mengine watakuta watu wamefia kanisani, na ndipo itakuwa utawanyiko mkubwa na hofu kubwa itaingia Tanzania, na watu watamwogopa Mungu, wataanza kumlilia Mungu mwanzo, hata kama walikuwa hawamjui Yesu, wataanza kumlilia Mungu, kumuita Mungu. Ndipo tajua hofu hiyo Mungu ameijilia Tanzania, na hataki tena uovu uendelee kutajwa kwa ajili ya jina lake. Na huo ni ujumbe Mungu alionipa kuunganishwa na ule ujumbe ambao ameniambia juu ya Tanzania. Na asante kwa kunisikiliza mahali popote, na Mungu wa amani akubariki. Amen.